La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Hebu sema geuza jiwe
Geuza jiwe
liwe mkate.
liwe mkate.
Mathayo ile sura ya 4 na mstari wake wa 3 tusome.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 4 na kuanzia mstari wa 3. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia Kristo akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya
amuru ya kwamba haya mawe yawe mikate.
yawe mikate.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mstari unaofuata,
Naye akajibu akasema,
majibu ya Kristo akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sema amina.
Amen.
Maneno haya
Yes.
anayatamka shetani akiwa amevaa maumbile ya nyoka.
Amen. Amen.
Kumbe shetani huwa anazungumza.
Amina. Yes.
Geuza jiwe liwe mkate.
Mkate.
Kimsingi mkate kibibilia ni Yesu mwenyewe, chakula cha uzima.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na jiwe kibibilia ni Yesu mwenyewe, jiwe kuu la pembeni.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen. Yes.
Watoto wa Mungu, anasema alikuja kwa walio wake,
Amen.
walio wake hawakumpokea,
Amina.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Wote. Amen. Wa Mungu. Yes.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe liwe mkate.
Amen. Amina.
Ni maneno ya kinabii kabisa, ya wazi, kwamba ndani ya watoto wa Mungu kuna uwezo wa kubadili jiwe likawa mkate.
Amen. Ndio. Amen.
Jiwe kuwa mkate sio jiwe la msituni, sio jiwe la kwenye mto, ni hali ngumu ya mazingira ulionayo kuigeuza ikawa chakula.
Hapana. Hapana. Ndio. Amen. Chakula, chakula, chakula. Yes.
Uliwahi kuligeuza tatizo likakuletea ugali?
Amen.
Yale mambo ambayo watu wanayaona ni magumu, wewe Mungu akakupa ufunuo kupitia hilo tatizo, mkate ukaingia.
Ndio. Yes. Ndio. Fursa. Yes.
Kupitia hilo tatizo, mpenyo ukaingia.
Ndio. Amen.
Kumbe jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu anawapa neema watoto wake ni kubadili mazingira walio nayo.
Amen. Amen. Amina.
Jiwe walilolikataa waashi limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
Hey. Ndio. Amen.
Kuna upako juu ya jiwe.
Amen.
Yule mtu mliyedhani hawezi kubadilika hali ya maisha yake, anaweza kubadilika mkashangaa.
Amen. Amen.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni nzito zaidi. Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa nini shetani anauliza hana uhakika?
Amina.
Kwa nini?
Yes.
Alidhani Musa alipozaliwa wakachinjwa watoto wote, walimuua na Musa.
Amen. Yes.
Akadhani Kristo alipozaliwa Herode akatuma mamajusi, waandishi na wapelelezi, wakaua watoto wachanga kuanzia mtoto wa siku moja mpaka miaka 2.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Ndani ya Kipindi cha miaka 2 watoto wanauawa.
Yes. Amina.
Akafikiri na yeye alimuua kule ndani.
Amen.
Nisikilize vizuri, hauishi kwa bahati mbaya.
Hapana.
Mungu alikuficha toka tumboni mwa mama yako.
Ndio.
Kuna watu ambao shetani hana hakika kama ni wao.
Amen. Hana uhakika.
Jinsi alivyopanga majeshi makubwa kukufuatilia toka ulipozaliwa, anajua alishakumaliza.
Ndio. Ndio. Oho.
Kumbe neema ya Mungu imekufunika mpaka sasa.
Amina. Woo.
Kuna watu ambao shetani anadhani alishawamaliza.
Amen.
Uliwahi kufikiria hizi kafara ambazo wachawi wanazitoa kila siku, waganga wanazitoa kila siku kwa kupitia maajali?
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amen, wabarikiwe sana.
Amina.
Kupitia magonjwa ya ghafla na yale sugu.
Ehe. Ndio. Yes.
Je, wewe umekoswa koswaje?
Amen. Amina. Yes.
Kwa nini wanakufukuza usingizini lakini hawakupati?
Kwa nini? Yes.
Kwa nini wanakutegesha sumu lakini haufi?
Aufi.
Kwa nini wanatega ajali lakini haufi?
Ndio.
Mungu alikuficha toka tumboni mwa mama yako.
Amen. Sante Bwana Yesu.
Ule upepo unaousikia,
Upepo.
mwili kusisimka, vitu vinatembea mwilini, mabadiliko ya kimwili, ni upepo tu umekupitia.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Yes.
Lakini kusema ukweli hawakujui mahali ulipo wala hawakuwezi.
Amina. Yes. Woo.
Ukishaokoka, neno kuokoka manake ni kubadilishwa, kuokolewa, kuhamishwa.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Mahali walikuwa wanakuona haupo tena, wanakutafuta sana.
Amen. Amina.
Kristo, ukitaka kujua shetani alikuwa ajui mahali alipo, wakati akiwa kwenye bustani ya Getsemani juu ya mlima, maombi yake ya usiku, walimwendea saa 6 ya usiku.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Amina.
Anawauliza, mnamtafuta nani?
Yes.
Walikuwa wajui, hawamjui.
Amina.
Walidhani huyu mtu tulishamaliza, mbona tunamsikia tu anafanya mambo makubwa, yuko wapi?
Wapi? Yes.
Wanafika kabisa msituni, wameoneshwa kabisa na Yuda kwamba yuko hapa, wako pale na mataa na marungu na mapanga, hawamuoni.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Manake alikuwa amehamishwa.
Amen.
Ninaamuru iwe hivyo kwako kuanzia sasa.
Amina.
Wale wanaokutafuta wasikupate wala wasikuone kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kumbe ukishazaliwa katika roho unapotea kwenye system ya shetani, unakuwa huwezi kuonekana.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Sema amen nzito zaidi. Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi. Shetani hana vita na watu ambao hawana maana.
Amen.
Anapambana na watu ambao anaiona kesho yao.
Amina.
Kama unaona mambo yako yanazidi kuwa magumu, ujue ulitafutwa muda mrefu na bado unatafutwa.
Amen. Amen.
Lakini Mungu hakukingia kifua mpaka utakapomjua.
Amen.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Sema leo.
Leo
Sema kila anayenitafuta.
kila anayenitafuta ni mwisho wa kuniona.
Sema ni mwisho wa kuniona.
Yes.
Kuna watu wanalala wanashangaa hakuna kinachowagusa.
Amen. Yes.
Wanapitiwa na usingizi bila hata maombi na wanashangaa hakuna kinachowakuta.
Amen.
Mungu amekuficha.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Kuna watoto wengine ambao shetani anadhani aliwaharibu kwenye mimba.
Amina.
Kuna watoto wengine ambao shetani anaamini walifia kwenye hospitali wakiwa wanazaliwa.
Amen.
Kuna wengine wanaaminiwa walikufa wakiwa na umri fulani.
Amina.
Lakini leo bado wapo.
Amen.
Na wanajishangaa.
Amina. Ni wewe peke yako Yesu.
Amekulinda kabla hujajitambua.
Asante Bwana Yesu.
Baba yako na mama yako hawana ulinzi.
Ni kweli Bwana Yesu.
Kuna mtu alikuficha kwa siri.
Ndiyo Bwana.
Adui wa mtu ni wa nyumbani. Kuna watu wamezaliwa na wachawi wenyewe kabisa, wako humo ndani, baba mchawi, mama mchawi.
Amina.
Lakini wapo.
Kabisa kabisa.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Wapo.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mpango na wewe.
Asante Bwana Yesu.
Musa aliyefichwa
Yes. Amen.
na kuepushwa na kifo.
Amina.
Amekulia kwenye nyumba ya mfalme.
Amen.
Amekuwa mtoto wa malkia.
Amen.
Mtoto wa mtoto wa kwanza wa mfalme.
Amina. Yes.
Wa hiari.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakurithi cheo.
Amina.
Kwenye vyeo vya Misri.
Amina.
Hakurithi mali kwenye mali za Misri.
Yes. Amina.
Kwa sababu baraka zake zilikuwa kwa Mungu.
Amen.
Na Mungu alipotaka kumuinua, alimpa hasira.
Amen. Amina.
Akamuua Misri.
Amen.
Baada ya kumuua Misri ikawa ndio tiketi ya kukimbia.
Amina.
Na Lawi ambaye ndiye baba yake Musa, na yeye aliua mtu pia wakiwa na Simeon.
Amen. Yes.
Ukisoma kwenye historia, aliua Misri pia.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hasira ile ile ikawa inafuatiliza.
Amina.
Kuna watu wasipokufa watu wa kwao hawawezi kukuachia mpenyo, yani lazima litokee tukio.
Ndio Yes.
Mungu hachukui watu wepesi.
Hapana.
Mungu anachukua watu wenye hasira ya kupiga na kuua.
Ndio. Amina.
Huwa wakianzisha kitu akiishi njiani, lazima wakimaliza.
Amen. Lazima. Yes.
Ndio watu Mungu anawataka.
Amen.
Sikwambii ukapige kwa ngumi na kwa upanga.
Hapana.
Sheria itakubana.
Amen.
Madhabahu ya Yesu Kristo itakusaidia.
Amen.
Nasema mbingu zitakuwa upande wako.
Amina.
Kuna watu ambao shetani amewaandaa wahakikishe haupenyi mahali popote.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Hata kama ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu wa ahadi toka tumboni mwa mama yake.
Yes. Amen.
Musa akafukuzwa.
Amen.
Akaenda kutoka kwenye nyumba ya kifalme.
Amina.
Unaendeshwa na magari ya kifalme.
Amen.
Unavaa mavazi ya kifalme.
Amen.
Unakula vyakula vya kifalme.
Amina.
Mpaka kwenda kuwa mtumwa kwa Yethro.
Amen.
Kulisha ng'ombe na mbuzi.
Amina.
Na kushinda porini.
Yes. Yes.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Kuna watu wakiwa kwenye mamlaka zao, wakiwa wamefanikiwa, wakiwa wana baraka, hawana sikio la kumsikiliza Mungu.
Amina. Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Lazima Mungu atengeneze tukio aidha la ugonjwa ambao utakufanya uwe na utulivu.
Amen. Yes. Amina.
Atengeneze tatizo la kiuchumi ambalo litakufanya utafute uso wake.
Ndio. Utulie.
Musa ameua mtu.
Ndio.
Kakimbia.
Amen.
Baada ya kukimbia, Mungu anamtuma pale pale alipokimbia.
Yes. Pale pale. Yes.
Akamwambia nataka ukawachukue wale watu.
Amen.
Asema nina kesi ya mauaji. Mungu akamwambia utakwenda.
Amen.
Kwa amri yangu.
Amina.
Na hakuna atakaye kugusa.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Kristo mwenyewe
Yes.
alikimbilia Misri.
Amen.
Baada ya kutafutwa auawe.
Amina.
Akaenda kujificha Misri.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mpaka alipokufa aliyekuwa anamtafuta mtoto, ndio malaika akamjia Yusufu akamwambia, mchukue Kristo na mkewa na mamaye, mrudi, kwa sababu aliyekuwa anamtafuta mtoto ameshakufa.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Mungu mpaka hakikisha amewamaliza maadui zako ndio akurudishe kwenye nafasi unayostahili.
Wote. Amina. Ni kweli kabisa.
Shetani ili akuzuie anaua watu kama kafara.
Amen.
Wanauawa watoto ndani ya miaka miwili, anatafutwa Kristo.
Amen. Yes.
Wanauawa watoto miaka miwili, anatafutwa Musa.
Yes. Amen.
Zile kafara zote zilikuwa ni vizuizi kuzuia ule upako usije kwa wakati.
Yes. Ndio. Amen.
Unapewa ubize usiokuwa wa kawaida duniani.
Amina.
Umesomea udaktari, unahangaika na udaktari. Umesomea ualimu, unahangaika na ualimu.
Amina.
Umesomea nesi, unahangaika na unesi.
Amen.
Kumbe ndani yako kuna wito wa Mungu.
Amina.
Kuna kafara zilishafanyika kuhakikisha wanakuchelewesha usisimame kwenye mpango wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Geukia jirani mwambie, unajua umekufa wangapi ili kukuzuia?
Unajua wamekufa wangapi ili kukuzuia?
Hakuna mchawi ambaye anapokea uwezo kutoka kuzimu bila kutoa kafara.
Amen. Yes. Amen. Hayupo.
Lazima waue.
Amen.
Uchawi wote wote
Yes. Ndio.
lazima kuwe na kafara.
Amen.
Iwe ni Freemason, iwe ni wa uchawi uchwara, uchawi wote wala muganga wa kienyeji kweli kweli, lazima auwe ndio apokee uwezo.
Amina. Amen. Wote. Yes. Yes. Amen.
Ile damu ndio inakuwa zindiko.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na shuhuda mbili.
Unaitwa nani?
Muhammad Suleiman Abdalla.
Karibu mzee.
Ndio. Na shuhuda zangu mbili. Moja inahusu mke wangu alipata stroke ya ghafla wiki mbili zilizopita.
Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Ashura Shabani.
Alipata stroke.
Ya ghafla. Sasa nilipokuja kumchukua kwenye gari nimlete huku, wazazi wake walinitaka kunigomea kwamba nimpeleke hospitali kwanza. Nikamwambia hapana. Mimi huyu karibu mwaka wa 4 kuna sehemu tunapata kidogo maombi, wacha niende naye kule kwanza. Wakaniambia unachukua mzigo huo, hilo jukumu litakuwa la kwako. Nikamwambia sawa. Nikaja naye hapa, namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Siku ile tulipofika akapata maombi usiku, asubuhi yake akapata tena maombi, na jioni tulivyomaliza nikaondoka naye nyumbani, nikanunua na vifaa vya kiroho, nikaenda kutumia naye nyumbani. Mungu amenisaidia. Baada ya wiki mbili walimshangaa ndugu zake, wakamkuta kwamba yule mtu sio yule aliyotepeta. Naona bwana amepona na anakuja mwenyewe kanisani.
Amepona.
Naona anakuja mwenyewe hapa, anatembea na anakuja mwenyewe mzima kabisa.
Anakula mwenyewe, anatembea, ni mzima kabisa.
Hata ibada
Piga makofi mazito kwa Bwana.
shuhuda yangu ya pili ndio ilikuwa ya hatari sana kwangu. Maana mimi ni mtu unaochukua tenda ya kuvunja vunja magorofa haya.
Ni?
Navunja vunja haya marosheni magorofa haya. Sasa katika kazi zangu hizi majuzi ikanitokea hitilafu moja, yule mfanyakazi wangu mmoja alidondoka kutoka rosheni ya 4.
Mfanyakazi wako.
No ajili wale. Alitoka rosheni ya 4, alipofika chini alifikia kwenye lami, watu wote kwenye site walinikimbia. Wakasema mimi nimeshaua. Unaona? Lakini ujasiri alionipa Yesu sikujua, nikawa na roho ngumu, nikamchukua bajaji nikampakia, nikaenda naye polisi kuchukua PO3. Wakanioji pale, wewe kazi hii una vibali nani? Nikatoa vibali vyangu, wakaniruhusu, wakaniandikia PO3, nikaenda naye hospitali. Nasema kwa ushuhuda, yule bwana hata mimi nilijua kashakufa, lakini Cha ajabu kufika hospitali alianza kutroti na kuniambia mimi ni mzima wa afya.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa. Unaona? Aliumia kichwani tu kidogo akashonwa nyuzi 7 basi. Unaona bwana? Ameondoka pale mwenyewe nampeleka na niomba nipandishe kwenye Texas, hapana nitapanda basi. Yaani mpaka leo ninavyokuambia yuko safi kabisa. Unaona bwana? Kwa hii yote maombi ya Yesu. Unaona? Namshukuru Yesu kwa hili lilotokea. Asante sana.
Unamshukuru sana Yesu.
Asante, nashukuru sana.
Mzee Muhammad, wewe ni Muislamu.
Ndio.
Yesu umemshika kikweli kweli.
Tena sana. Unaona bwana? Maana bila Yesu saizi, bila Yesu niko saizi niko jela. Kweli kabisa. Lakini natoa shukrani sana.
Bila Yesu sasa ungekuwa uko jela.
Saizi niko jela. Maana nilikuwa sasa jinsi.
Mtu anaanguka kutoka gorofani.
Losheni ya 4.
Rosheni ya 4 kaanguka kwenye lami.
Ya 4. Kwa amefika kwenye lami. Watu walikimbia site yote, wakaniambia mimi nimeshaua. Naona na mimi nimejua ile kashakata moto. Naona lakini nipata ujasiri nikampeleka hospitali, amepona.
Na wewe ukajua amekata moto.
Na mimi nilijua ameshakufa. Lakini nikasema basi liwalo na liwe, wache niende.
Lakini hakuvunjika hata kidole.
Hakuvunjika, wamemfanyia kila kitu,
Wamempima.
wamempima kila sehemu. Na mwenyewe alipomuona na troto akasema huyu mzima. Unaona?
Ungepiga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Eliana Ahmed, natokea Gongo la Mboto.
Unaitwa nani?
Eliana Ahmed. Kabla ya kufika hapa nilikuwa sijaona siku zangu ndani ya miaka 3.
Miaka 3 haujaona siku zako.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini baada ya ibada ya uvumba na manemane nimepata.
Siku zako zimerudi.
Ndiyo.
Piga makofi mazito tena.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Na naitwa Mariam Salimu. Na kipindi cha miaka kama 15 nilikuwa nasumbuliwa na punzi.
Nini?
Punzi, pumu.
Pumu.
Ndio.
Ugonjwa wa pumu.
Tangu siku ya Jumapili leo kanyaga hapa, nilivyoondoka hapa basi niliziacha hapa hapa mpaka leo sijaona ile hali. Maana nilikuwa nikilala usiku lazima niwe na dawa pembeni ndio nilale.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Pumu imepotea.
Nimepotea.
Nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi mazito sana.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel au Godfrey Nikas. Ninapenda kusimama madhabahuni hapa kwa ajili ya kumshuhudia mdogo wangu Suzi ambaye alikuja hapa akiwa anaumwa sana.
Alikuwa anaumwa na nini?
Alikuwa amepewa kitu kama kifafa, anaanguka kwa siku, anaweza akaanguka hata mara 15.
Alikuwa anaumwa kifafa.
Ndio.
Alikuwa anaanguka mara 15 kwa siku.
Kwa siku.
Ehe.
Alikuja baada ya kufika hapa, tumehudhuria hapa ni kama leo ni wiki ya 3.
Ehe.
Juzi Jumapili iliyopita kuhani alimsimamisha pale.
Kuhani alimuita, alimuinua, akamuita mbele.
Ndio. Ndio. Akamuita mbele, akamwambia kwamba anasumbuliwa na wachawi na alitakiwa amtoe kumbe baba na mama ili aweze kupewa umalikia wa kichawi.
Ehe.
Hivyo kuanzia siku hiyo tumelala vizuri, japo jana tumesumbuliwa sumbuliwa sana. Naona ni vita ambayo bado tunazidi kupambana nao. Ila kupitia siku ile alituambia mambo mengi sana ambayo alikuwa anahusu familia.
Nani aliwaambia?
Huyu mtoto baada ya Ndio, baada ya kushikwa na kuhani.
Huyu anayeanguka kifafa. Baada sasa ya kutoka Jumapili mpaka leo anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Amepona kabisa.
Na kuna zawadi au sadaka ya madhabahu ambayo tumeleta kama familia.
Mmeleta sadaka ya shukrani.
Ndio, Ndio, kwa ajili ya kumwaibisha shetani.
kuja kumshukuru Mungu. Hebu piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Nilisumbuliwa na tumbo la kufunga siku ndani ya miezi 6 na uvimbe tumboni. Mimi nikajua
Ulikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Nikiwa nishafunga na siku zangu nikajua labda nimeshakuwa. Sasa baada ya kuja kunywa kile kikombe cha mwisho, ndio siku ya pili yake baada ya kukesha na maombi ya kwenye redio, nikaanza kuumwa na tumbo la uchungu kama vile naenda kujifungua, yani dalili zote.
Ilivyofika asubuhi mpaka kwenye saa 8 ya mchana nikasikia haja kubwa. Nilivyoenda chooni nikajisaidia mawe matatu. Siku ya pili yake nikaingia kwenye siku ambazo zilitoka damu nyingi.
Mkajisaidia mawe kabisa.
Yameanguka chooni na nasikia mwisho kabisa nikamalizia kuharisha, hali ya kuharisha ile ndio iliyosuuza tumbo langu.
Baada ya miezi 6 bila kuona siku zako, ukatoa mawe sehemu za siri na kuharisha.
Ndio.
Toka pale uvimbe ukapotea.
Sina uvimbe wala tumbo langu haliumi tena, yani hata nipige ngumi siumi.
Na siku zimerudi Si ungepiga mikono mizito sana?
kama kawaida.
Yes.
Nasema muongeze Yesu makofi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Daniel. Nimetokea Mbezi.
Elizabeth Daniel kutoka Mbezi, karibu.
Mimi nilianza kuumwa tumbo toka nikiwa na miaka 9.
Sasa una miaka mingapi?
Na miaka 31.
Tumbo la chakula
Ndio, ilikuwa inavimba upande mmoja.
Linavimba upande mmoja. Ehe.
Nimekaa nayo, nimesoma toka nimesoma shule ya msingi, nilikuwa nateseka nayo sekondari, nikawa nateseka nayo. Mwaka jana nimefika hapa kipindi kanisa iko Mwenge. Niliingia pale ibadani, nikasali, nikaendelea kusali, nikaja hapa Ngomeni siku ya ibada ya uvumba na manemane, tumbo liliniuma sana. Baadaye ya uvumba na manemane nimeondoka nimeenda nyumbani, nikawa nimepona.
Umepona kabisa?
Ndio.
Hebu ongeza tena makofi mazito mbele za Bwana.
Hakuna la kushindikana ukiwa